Mwili wa mwenyekiti wa chama cha National League for Democracy NLD Emmanuel Makaidi umeagwa na kuzikwa leo katika makaburi ya Sinza jijini Dar es Salaam, ambapo mamia ya wananchi wamehudhuria mazishi hayo. Mwandishi wetu Angela Msange ametuandalia taarifa ifuatayo.
Mjini jijini Dar es Salaam, mamia ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wamejitokeza kuaga mwili wa mwenyekiti wa chama cha National League for Democracy NLD Emmanuel Makaidi. Katika misa ya kuaga mwili huo, mchungaji wa kanisa la Evangelist Mission Ministry David David amewataka Watanzania kumtafuta Mungu na kujiandalia makao ya mbinguni, huku makamu mwenyekiti wa chama cha NLD Mfaume Hamisi amesema kwamba kifo cha Makaidi kimeacha pengo katika chama hicho.
Kwa hiyo tunapokuwa kwenye majonzi kama haya, tujaribu kutafakari mioyoni mwetu. Je, tutakufa katika Bwana? Je, tutakufa katika Bwana? Ndio maana unawaona watu wengine wanapokufa wanaweweseka, roho zao zinakwenda kubaya. Anakufa anafanya hivi mikono kwa sababu anakokwenda siko, anafanya hivi. Lakini kuna watu wanapokufa wanasema bye, I'm going home.
Dr. Makaidi tunamkumbuka sana katika msimamo wake, kutoyumbishwa katika yale ambayo yeye anayaamini na anayasimamia. Alikuwa mtu mpole, mchangamfu, mstaarabu, alikuwa rafiki wa kila mtu.
Msajili wa vyama vya siasa nchini Jaji Francis Mutungi amesema kuwa taifa limepoteza mtu muhimu aliyechangia katika kuleta mabadiliko ya siasa hapa nchini.
Ni kweli wanaomfahamu Dr. Makaidi ni mtu ambaye alikuwa mkereketwa wa maendeleo na alikuwa anapenda kutoa mambo mengi ambayo yameleta changamoto na mabadiliko katika tasnia hiyo ya siasa.
Mtoto wa marehemu Oscar Makaidi ametoa shukrani kwa watu wote waliohusika katika kufanikisha msiba huo. Emmanuel Makaidi alifariki wiki iliyopita katika hospitali ya Nyangao mkoani Lindi kwa ugonjwa wa shinikizo la damu, ambapo ameacha mke na watoto 10. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake libarikiwe.